Hey, ni katika michezo na burudani, katika michezo na burudani kabisa viwanjani upande wa kabumbu. Hiyo ni timu ya Dar es Salaam Yanga African ya mnasa juu kwa juu yule aliyekuwa akisakwa na Simba Sports Club, mnyama huyo kama unavyoona hapo katika habari picha. Kwa muktasari, Yanga ipo kwenye rada za kumnasa beki wa kulia wa ASEC Mimosas ya Ivory Coast Kouassi Yao endapo wataachana na Mkongo Djuma Shabani. Dar es Salaam. Kama kocha Miguel Gamondi ataridhia wiki hii mazoezini kwamba Djuma Shabani apigwe chini, viongozi watashusha chuma kingine fasta ambacho inadaiwa hata Simba waliweza kukitamani. Ngosha TV imejiridhisha kwamba Dar es Salaam Yanga African imefanya mazungumzo na beki wa kulia wa pale ASEC Mimosas ya Ivory Coast Kouassi Yao, tayari ameshakaa mguu sawa kuja kuchukua jezi ya mkongomani huyo. Yao ambaye pia anacheza kama winga. Mabosi wa Dar es Salaam Yanga African wanapiga hesabu kwamba ni mtu muwafaka kwa kuja kuongeza kasi upande wa kulia, kwani hata kwenye ripoti ya kocha Nabi Mohamed alishawaambia kwamba wamchomoe Djuma walete mtu wa kazi. Na kwa mujibu wa rekodi zake, beki huyo mpya anajua kupiga krosi za maana. Gamondi hatakuwa na shida katika kumuingiza kwenye mifumo yake ya kutokana, na pia anahitaji beki mwenye ubora wa kujua kupandisha mashambulizi na kuzalisha krosi nyingi, haswa kwenye michuano ya ligi kuu ya mabingwa inayoanza Agosti tarehe 20. Na Ngosha TV linajua Yao waliwahi kuzungumza na Simba Sports Club wa msajili msimu huu, lakini wekundu hao hawakukumbana na ugumu wa nafasi za wachezaji wa kigeni na kuamua kuachana naye, wakamchukua mzawa David Kameta Duchu aliyemrudisha juzi usiku kwa mkataba wa miaka 3. Simba iliwahi kumsajili Duchu ikitokea Lipuli ya Iringa, lakini hakuweza kufanya makubwa, wakamtoa kwa mkopo na sasa wamemrudisha kundini. Yao ana uzoefu wake wa miaka 3 katika mashindano ya Afrika, utambeba ndani ya Yanga ambayo msimu ujao itakuwa na kibarua cha kuendeleza makali yao kufuatia kucheza fainali ya kombe la shirikisho Afrika msimu uliokwisha. Na faili la Djuma pale Dar es Salaam Yanga African halisomeki vizuri, wakipiga mahesabu za kumuoa kwa kuangalia takwimu zake za uchezaji msimu uliopita, lakini pia nafasi yake ya mchezaji wa kigeni, na mabosi wa klabu hiyo wanaona hajafanya maajabu makubwa katika miaka yake miwili. Na ukiacha ubora wake kutokuwa mkubwa, Djuma pia anatajwa kwamba nidhamu yake haiwaridhishi mabosi wake, lakini uamuzi wa mwisho umeachiwa kocha wao Miguel Gamondi ambaye rasmi leo ataanza naye mazoezi ya uwanjani. Djuma bado ana mkataba wa mwaka mmoja na Yanga ambapo tayari beki huyo ameshatua nchini kuja kuanza msimu mpya chini ya Gamondi baada ya ushawishi wake wa kutaka kusitisha mkataba kukwama, huku Yanga wakimwangalia kimachare. Inaelezwa kwamba Djuma ana hesabu za kuelekea TP Mazembe ya DRC Congo, ingawa miamba hiyo tayari imeshamchukua beki mpya wa kulia kutoka Mauritania Ibrahim Keita, ambaye kama aliyekuwa kocha wa Yanga Nasreddine Nabi angebaki alitaka asajiliwe Dar es Salaam Yanga African. Naam, Gamondi amesisitiza kwamba anataka timu inayo upiga mwingi na ndiyo maana ametaka kambi ianze mapema. Okay, nam ni taarifa kutoka kule katika klabu hiyo ya Dar es Salaam Yanga African, ambako kama kocha Miguel Gamondi ataridhia wiki hii mazoezini.
Kwamba ataridhia wiki hii mazoezini kwamba Djuma Shaban apigwe chini, viongozi watashusha chuma kingine fasta ambacho inadaiwa Simba Sports Club wanyama hao nao waliweza kumtamani katika kinyang'anyiro hicho, na Yanga imeweza kufanya mazungumzo na beki wa kulia wa pale ASEC Mimosas ya Ivory Coast, huyo ni Kausis Yao, tayari ameshakaa mguu sawa kuja kuchukua jezi ya Mkongomani huyo.